Watoto, usiwalaze watoto wakubwa na wadogo pamoja, lakini pia usiwalaze watoto na wageni, hata kama ni kaka yako tumbo moja. Dunia imeharibika, usilaze watoto wako na wageni. Kama una chumba viwili tu, basi wageni wakija, chukua watoto walaze nao kule chumbani. Kama mgeni ana akili, ataelewa kwamba ona wenyewe wanalala na watoto, niage tu siku mbili, kwa sababu wageni wengine anakuja na hana anachofanya. Anakaa tu hapo, umekuja kufanyaje? Anasalimia hapo tu mpaka Disemba, na ni mwezi wa 5 mpaka Disemba. Anaruka kwenye makochi kama paka, kochi hili anahama kochi hili, anahama kochi hivyo anakuharibia na msichana wa kazi na watoto wako. Walimu wa shule ya msingi wanafahamu, wana siri nyingi sana watoto wanavyoharibika. Lakini mtoto wako yule mdogo ambaye anaanza kuzungumza, anza kumfundisha viungo. Ni muhimu wa mama na baba. Mtoto wako wa kiume baba, chukua, anza kumwambia hiki ni nini, atasema kichwa. Kina kazi gani? Aseme. Akishindwa mwambie hiki ni nini, nywele, kazi ya nywele mwambie. Hii ni nini, macho, shuka, kazi ya macho kuona. Hii nini, pua, kazi ya pua kunusa. Ehe, shuka. Huu nini, mdomo, kazi ya mdomo mwambie, shuka, endelea. Hiki ni nini? Kama ni kibinti, nyonyo. Ukiwa mkubwa utakuwa mama, utakuwa na watoto, utanyonyesha. Sasa nyonyo huwa haionyeshi kwa watu, unajua eh? Mimi nishaonesha ya kwangu mwanangu. Haionyeshi kwa watu. Mtu akitaka kuona ficha, shuka. Hiki ni nini mwanangu? Kitovu. Kazi yake mwambie, shuka. Wakati wa kuona aibu umeshapita. Malezi ni changamoto. Kana mtoto wako mwambie hiki ni nini, atasema kojo, kazi yake mwambie kulingana na umri wa mtoto. Mwambie hatuoneshi kwa mtu yeyote. Kama wewe ni baba, mwambie mtoto wako wa kiume, mimi baba ulishawahi niona? Hapana. Na wewe ficha, hata mtu akitaka kukufunua usifunue. Mgeukie, mwambie hiki ni nini? Hiki nini? Kazi yake hapa katikati, kazi yake nini? Aseme, na wewe ukazie maarifa. Watoto huo umri wanaamini baba na mama kuliko kawaida. Kwa hiyo atakuamini. Na tunakosea mahali hapa. Wazazi wengi wanaogesha watoto mbele za watu. Mwiko, shindwa kwa jina la Yesu. Usiache mtoto wako mdogo akaonekana uchi wake kwa watu. Huyo mtoto hatakuwa na aibu, atafunua kwa mtu yeyote. Kamuogeshe kwa siri, ni kuficha, kuficha. Mwambie, fanyeni urafiki na watoto. Ni kweli mnatafuta pesa, ni sawa, lakini ukiharibu malezi ya watoto, pesa hazina kazi. Kwa hiyo baba, fanya urafiki na watoto. Chezeni mpira kama ni vya kiume, inameni mcheze king'ombe ng'ombe. Nakumbuka hivyo ndivyo nililea watoto wangu. Na nikiona yale madueme namwambia Baba wa mbinguni asante, tulicheza, tulijificha jificha. Cheza na watoto wako, muwe marafiki. Kwa nini muwe marafiki? Ili akipata changamoto akwambie. Wazazi wengi ni wakali, wakali bila sababu. Mtoto anataka kusema anachotendewa, anakuogopa. Hatimaye unavuna mabua. Watoto ni zawadi, ni zawadi ya pekee. Utasoma Zaburi 127, fungu zuri. Watoto ni zawadi Mungu aliyotupa. Itengeneze, ifiche kila siku asubuhi. Mama na baba, utasoma Ayubu 1:5. Ayubu alikuwa na akili zenye akili. Tunatamani wa baba wawe kama Ayubu. Alikuwa anawapeleka familia yake miguuni pa Mwokozi. Baba, wa baba wengine anakurupuka asubuhi anaondoka. Weka familia yako mikononi mwa Mungu, wafiche mbawani mwake adui asiwaone. Kile unachokataa wewe mwenyewe usifanye, mama au baba, kwa sababu watoto wanajifunza kwa kuona, sio kwa kuambiwa. Na ndio maana hata shuleni tunashauriwa tufundishe kwa zana za kufundishia. Mtoto akiona inakaa zaidi. Sasa wazazi wengi hapo ndipo tunakwama. Yale tunayosema sivyo tunavyoishi.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.